Sasa hivi vile ambavyo Askofu Moses amesema ya kwamba kuja kwetu hapa ni uponyaji wa mioyo ya wengi. Sasa nami nataka niseme hivi, ni uponyaji endapo lile jambo ambalo lilikuwa limeingia ndani mwetu limeondoka. Kama halijaondoka, bado halitafanyika kuwa uponyaji. Watu watabaki kuongea, watu watabaki kusema, mambo mengi yatajitokeza ambayo hayatatusaidia. Lakini sababu ya yale maombi ambayo yatafanywa hapa, ni vyema tujue ya kwamba wakati maombi yanapofanywa, na mnielewe vizuri, yanapofanywa na watumishi wa Mungu waliotumwa na Mungu, walio watakatifu, maombi yale husababisha moto wa Jehova kushuka. Moto huu unaposhuka huja ukiwa na miale miwili. Mwale wa kwanza huleta baraka, mwale wa pili huleta laana. Sasa kile ambacho hutegemea ni moyo wa yule mtu ambaye moto unashukia. Ukukute wewe umekwazika na yale mambo ambayo Mungu amefanya, ama hata kama ni mtu amefanya na moyo wako umekwazika, alafu moto wa Bwana ushuke. Maombi yamefanywa, wewe mwenyewe umesema na iwe hivyo, unasema amina, na hiyo amina inamaanisha na iwe hivyo, ila hali moyo wako umekwazwa, basi ni kumaanisha umekubali hukumu ya Bwana ikuangukie ama laana ya Bwana ikuangukie. Sasa baada ya kutoka hapa, utaanza kuchunguza maisha yako, kwa maana maombi yamefanywa na unatarajia, lakini kama moyo wako ulikuwa umekwazika na moto wa Bwana umeshuka na umepokea laana, ulikuwa unatarajia mema ambayo hautayapata. Shida ni wewe kama mtu, lakini ninaomba haya mambo tuyamalize vizuri kupitia maandiko, kupitia Biblia, kwa sababu hilo si jambo ndogo ambalo askofu ameliongea hapa. Nimelichukua kwa uzito sana, na ni vyema tulimalize kwa maandiko, hatimaye mioyo yetu sisi zote iwe wazi bila hila yoyote na bila maongeo yoyote yatakayofuata kinyume na kile ambacho Bwana alifanya. Chunguza maisha yako, uangalie vile ambavyo unajiendeleza katika wokovu, angalia vile ambavyo maisha yako ya kawaida yatakavyokuwa yanajiendeleza. Utagundua ya kwamba ni vyema kukubali kuondoa kila hila, kuondoa kila shida na kuwa upande wa Mungu. Usiwahi kubali kuwa upande wa shetani ama upande ambao unatimiza unabii kwa njia ambayo haistahili. So now, nasoma tu andiko hapa nielezee. Askofu Patricia ndiye ulisomea na nimeona ameenda. Nataka nisomewe na mtu mwingine hata eo tuko na Overseer Kesi ambaye pia unisomea. Kitabu cha Yakobo, katika kitabu cha Yakobo 1, nisomee mstari wa 2 mpaka wa 4.
Nasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Tano.
Soma mstari wa
Mstari wa 12 na Mungu anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana alivyoahidia wampendao.
Maandiko la mwisho ambalo ni hapo tu mstari wa 13. Lakini kwanza niongee kuhusu hii. Ama soma tu nielezee yote kwa pamoja. Soma mstari wa 13.
Mstari wa 13 Mungu anasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Asante. Sasa kwa Kiswahili tunakuwa na shida sana tunapofundisha hili andiko, especially mimi. Lakini kwa Kiingereza huwa hatuna shida, kwa maana Kiingereza kina maneno mengi sana. Tunapoongea kuhusu majaribio na majaribu, nitumie hayo maneno ya Kiswahili, majaribio na majaribu. Nataka kuamini nyinyi Kiswahili chenu mnanielewa vizuri sana. Kwa maana kwa Kiingereza tukiongea kuhusu majaribio tunaongea kuhusu trials. Hiyo ni Kiingereza. Lakini tunapoongea kuhusu majaribu tunaongea kuhusu temptations. Hiyo ni Kiingereza. So sasa nitatumia majaribio na majaribu, na naamini mtanielewa vyema. Sasa hapa Yakobo analinenea kanisa. Ni kanisa wale watu ambao wamemwamini Kristo, na akagundua ya kwamba hawa wapendwa, kunayo majaribio ya aina nyingi ambayo huja upande wao, na haya majaribio yanapokuja wengi hukwazika, na vile ambavyo wanavyokwazika sasa wanakosa kuyafikia mambo yale ambayo waliotarajia maishani mwao. Na sasa ndipo akaona ni vyema awaongereshe na awaambie ya kwamba ni vyema mjue wakati majaribio yanapokuja yachukueni kuwa furaha tele, kuwa furaha. Hii naongea sisi zote, sio leo peke yake, hata miaka inayokuja. Endapo jambo lolote limekuja, nitumie Kiswahili kingine niseme la kujaribu, jambo lolote la kujaribu imani yako vile ilivyo. Kwa sababu ukitaka kujua mtu ameokoka vyema, wacha sasa wakati ambapo amekutana na majaribio. Saa hiyo ndio tutajua kama huyu mtu ameokoka au bado. Kuna mambo ambayo huja ya kupima imani yako, ijulikane imani yako imefika kiwango kipi. Sasa wakati huo mtihani unapokuja, wengi wetu hujikuta upande wa kuanguka. Na unajua, endapo mtihani umeletewa leo, hata kule kwetu mara nyingi shule tu za kawaida, mtihani unapoletwa na iwe ya kwamba mwanafunzi ameanguka, huwa hajahitimu kwenda darasa linalofuata. Kwa hivyo hata nyakati zetu ilikuwa ni lazima urudie, ili mpaka utakapohitimu ndipo utaruhusiwa katika hilo darasa lingine. Mnielewe vyema, hata katika wokovu unapojaribiwa katika imani yako, wakati ambapo wewe mwenyewe hautapita huo mtihani, basi jua ya kwamba una shida, kwa maana hukomai kiroho, bado unabaki kuwa mtoto wa kiroho. Na ndio sababu unaona ya kwamba tuna washirika wengi ndani ya nyumba ya Mungu, na hawa washirika wengine waliokoka miaka 20 iliyopita, wengine waliokoka miaka 10 iliyopita, lakini hawa watu hawakomai. Ni kwa nini hawakomai? Wanakosa kukomaa kwa sababu kila mtihani ambao uliokuja katika maisha yao walianguka. Mtihani unakuja, wanaanguka. Kwa hivyo hawa watu watadumu kuwa watoto wa kiroho, hawakui.
Amen.
Na hiyo ni shida kubwa sana ambayo tulio nayo. Unamuona mwingine tu ameokoka hivi majuzi, na yeye ameanza kuletewa hiyo haya majaribio, mitihani imekuja, Na vile inavyokuja, yeye mwenyewe Bwana amemsaidia, anavumilia. Kwa maana andiko hapa limesema vizuri ya kwamba tuichukulie hayo majaribio kuwa ni furaha tupu kila wakati.